Tarehe 9 ya mwezi Februari, ikiwa ni Alhamis kwa siku ya leo, siku nzuri kabisa, sisi wana michezo tukiwa tuko tayari kwa ajili ya kuzungumza ndani ya Sports Gear, tukipull gear moja baada ya nyingine. Leo nina gear tatu kali kabisa ambazo nimekuandalia. Endelea kuwa pamoja nasi ndani ya PMTV ili uweze kufahamu gear kali kabisa na nzito za kimichezo ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Justa Julius ambaye unanitazama sasa hivi kwa kupitia PMTV. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kufuatilia kila update ambazo tunakuwa tunakuwekea kwa siku ya leo. Pia kwenye kuzungumza kwenye gia zetu ambazo tumeandaa kwa siku ya leo, nimekutana tena na Raymond Elias pamoja na Ayubu Mgando El Chongo.
Yeah, mtu mbadi.
Mtumbadi mzima, uko poa kabisa
Yeah, niko vizuri. Yeah, jana chupu chupu Leeds walete maafa pale chumbani.
na chupli chupli,
Chupli chupli, yani bado kiduchu.
Mpaka watu wanataka kupigiwa sebuleni kwao.
Maafa pale. Ya, ile ni chumbani, sio sebuleni. Ile ilikuwa ni chumbani.
Chumbani.
Maafa yangetokea.
kibano kidogo, kibano kidogo tu watu wanalegeza.
Pale Old Trafford.
Waswahili wanakwambia hapo.
Old Trafford yani ilikuwa bado kiduchu. Chumbani pale paharibika. Leeds walivyokuwa wale watoto wabaya.
Hali si hali. Raymond alaumia.
Sio anapenda vibovu.
Ah, so kumbe sio Raymond, ni wote mnaumia.
Sio mimi bwana.
Anapenda vibovu. Anapenda vibovu utaumia mdogo wangu.
Hapana, hapana.
Kumbe poleni kwenu wote.
Yaani inaweza kuwa ni pole ya kwa ujumla, yaani pole kwa wote.
Bwana chumbani pale, chumbani jana ambia nikawa namuona Erik ten Hag, yani kipara kinatoka mvuke, nikasema leo kimeumana mdogo.
Nakutana na wanaume ambao kwanza hawana hata kocha, hawana kocha mkuu.
Mmekutana na kibano.
Kwanza kuna muda alikuwa anataka kutabasamu afu sura inakataa kutabasamu.
Hiyo ni dharau kubwa sana hiyo. Hiyo ni dharau kwamba una bano afu na watu ambao hawana kocha mkuu.
Hawana kocha mkuu. Ni kama kikundi fulani cha wauni wamevaa jezi.
Yaani wamekuja wamevaa jezi wote wamekusanyana wanataka point 3.
Umeenda.
Basi sawa, sisi moja kwa moja, mimi Raymond pamoja na Ayubu tumekuandalia gia tatu kwa siku ya leo, na moja kwa moja tunaanza kwenye gia nambari 1. Na leo moja kwa moja kwenye gia yetu ya kwanza ambayo tumeiandaa, ambayo tunakuja kuzungumza, tunaizungumza Simba na Yanga ambao sasa hivi tunazungumza hawapo nchini Tanzania tayari, kila mmoja amesafiri kuhakikisha anaenda kulipambania klabu kwanza, lakini kupambania taifa kwa ujumla kwenye michuano ya kimataifa. Simba inaenda kukutana na Horoya kwenye mchezo wa klabu bingwa, lakini Yanga wanaenda kukutana na US Monastir kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanzie kwa Simba. Wamesafiri Simba alfajiri ya siku hii ya leo, lakini kusafiri kwao wameenda kumkosa Saido Ntibanzokiza. Lakini sasa kwa ujumla wake tunaangalia zaidi kikosi cha Horoya namna ilivyo, wachezaji wa Horoya walionao, performance yao ambao wamekuwa wakifanya kwenye michuano mbalimbali iliyopita kwenye ligi ya nyumbani kwao. Sasa hivi Simba wanavyoenda kukutana naye, ni kikwazo gani hasa wanaweza kwenda kukiface kule kwa Horoya?
Kwanza ukiachana na sasa kuwazungumzia klabu ya Horoya, kwanza klabu ya Simba inaondoka nchini bila Saido Ntibazonkiza ambaye wengi hupenda kumuita Godfather wa Bujumbura.
Yeah.
Ubongo wake umekuwa mkubwa sana katika kucreate nafasi. Umeona akija katika klabu ya Simba mechi chache tu tunaona amecheza mechi mbili, amesha score goli 6, assist 3. Unaweza kuona ni ana umuhimu kiasi gani unapokosa mtu creative katika mechi kama ile ambayo unahitaji ubunifu mkubwa ili kuweza kubato. Maana yule ni mtu ambaye ameshacheza ligi ya Ufaransa, ni mtu ambaye ni expert na ana experience ya kutosha na exposure. Unahitaji watu kama wale katika mechi kubwa kama hizi. Wachezaji wakubwa huwa wanaamua mechi kubwa. Kwa hiyo nafikiri hilo ni pigo kwa klabu ya Simba na Chama anahitaji ku step up sana kama Simba inaweza kaondoka na chochote.
Yeah.
Lakini pia ukija kuwazungumzia Horoya yenyewe kama Horoya, kwanza hawajacheza mchezo tangia Januari 21. Yaani ilikuwa ni special wanamsubiri Simba afike nchini kwao Guinea, chini ya Lamine Ndiaye, kocha ambaye kupendelea zaidi kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao katika tunaita meta football hiyo, kwamba yeye ni expert na anatumia most effective tactics available, ndio ni kirefu cha meta. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha mzuri, lakini pia na wachezaji wazuri. Na ukiangalia klabu ya Horoya mpaka sasa ipo katika ligi yake, anaongoza ligi akiwa na point 29 michezo 13, akiwa amefunga magoli 16. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na ni timu ambayo tangia ligi imeanza mpaka sasa haijaruhusu bao zaidi ya moja tangia ligi imeanza. Kwa hiyo
Na ndo timu ambayo imefunga magoli mengi na imeruhusu magoli machache.
magoli machache, na hata hayo machache yake na hayo machache ni moja, yaani kati ya hamna mechi ambayo imeconcede goli zaidi ya bao
Imeruhusu magoli 4 almost.
Zaidi ya moja.
moja. Na hapo ndo unaweza ukawapa sifa mabeki kama Saif Coulibaly ambaye miaka 34, height zaidi ya futi 6, wakina Kadim Diai upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia Abu Kamara unaweza ukaipa kongole. Lakini pia ukija eneo la midfield, Sei Baufa Amekuwa na msimu mzuri sana Mghana huyu, anajua is energetic, anajua ku create nafasi, ni mpambanaji na battle itakuwa kubwa sana katika kiwanja kuona nani anaweza ka dominate. Ukija eneo la forwarding na finishing ndo kuna ule mtu mbaya wenyewe wanamuita ambaye aliwahi kutupa adhabu hapa Tanzania, Bari, akiwa ni mmoja kati ya threat kubwa sana. Amepiga penalty tatu tayari na zote amescore. Ni mtu ambaye kwenye kuscore penalty ni mzuri, lakini pia height alionayo ni mzuri. Nazungumzia height kwa sababu timu za Tanzania tumekuwa tukitoka nje, vitu ambavyo vimekuwa vikitumbua ni mipira ya kutenga.
Yeah.
Ukizungumzia kona, lakini pia foul, tumekuwa tukiconcede magoli mengi, lakini ukiangalia timu ya Horoya, defenders zao almost wote center halves wana zaidi ya futi 6. Ukija kwa Coulibaly ana futi 5.8. Kwa hiyo unaona ni wana advantage katika eneo la height, lakini pia eneo la creativity nafikiri Simba wana ubora zaidi japo wanamkosa Chama, lakini eneo la kugongana miili physicality nafikiri Horoya wana advantage kubwa
Okay.
Ya, mi nadhani Simba watakuwa na pengo kubwa sana kumkosa Saido Ntibazonkiza kwa sababu ukiacha tu mchango wake mbele kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia timu kwenye kujilinda.
zaidi.
Okay.
Chama hawezi kuofa effort yoyote kwenye ulinzi. Ukimwangalia hata kama ataanza Pape Ousmane Sakho pia hana hiyo effect kwenye ulinzi. Kwa hiyo wao ni wazuri zaidi kwenda mbele. Na ukiangalia timu ya Simba kwenye midfield wana wachezaji ambao wazuri zaidi kuichangamsha timu kwenda mbele, lakini defensively ni tatizo. Kwa hiyo unahitaji uwe na wachezaji wengi wenye uwezo wa kukaba, especially unapoenda kucheza ugenini.
Okay.
So unamkosa mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaweza kuwa na Kibu Dennis kwenye timu, yes, anaweza akawa effectively defensively, lakini kwenda mbele asitengeneze hizo nafasi ambazo labda Saido angeweza kuzitengeneza. So it's a big miss kwa Simba kumkosa Saido ukiangalia na nature ya mpinzani anayokutana naye.
Sawa, sasa wanapomkosa Saido Ntibazonkiza kwa ujumla kwenye huo mchezo, ni nini ambacho watatakiwa kifanye ili waweze kupata matokeo? Kama si alama tatu, basi alama moja waikusanye kutoka kwa Horoya.
Nafikiri tulimsikia msemaji wa klabu alisema kwamba wanaenda kule kwa ajili ya kupata matokeo, kama wasipopata basi walau wasifungwe, ina maana wapate walau sare. Na kitu ambacho unaenda kufanya ukiwa katika nchi za ugenini, na tunajua mpira wetu wa Kiafrika bana, nyumbani ndio sehemu ambayo unatakiwa kukusanya point. Kwa hiyo Horoya lazima atakuwa na hapa end kwamba mimi niko nyumbani na wachezaji wangu wote wote ambao nilikuwa nahitaji wako katika top level. Simba kitu cha kwanza anachotakiwa ni kugawa katika vipindi mechi. Kuna zile dakika 15 za kwanza ambazo mara nyingi wale huwa wanatumia kusomana kwamba huyu anacheza kwa aina gani, mimi mchezaji wao hatari ni nani na anafanya mikimbio gani. Kwa hiyo nafikiri kama watagawa mechi kwa vipindi na watacheza kwa akili wanaweza kushinda. Lakini pia umemzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye naamini kwangu pia huwa ana detect tempo ya mchezo kwamba sasa hivi timu ikimbie.
Okay.
Lakini Chama ni mtu ambaye ni mzuri lakini huwa yuko slow. Kwa hiyo Saido is a big miss, lakini pia klabu ya Simba kama itaweza kugawa vipindi kwa usawa basi wanaweza kaondoka na chochote kitu huko Guinea.
Vipi kwa Yanga sasa na US Monastir wanaporejea tena Tunisia? Mchezo wa mwisho ambao umefanya wao kufuzu kuingia kwenye hii michuano, walichukulia alama pale pale Tunisia. Sasa hivi wamerejea tena, wanaanzia kule kule kwenye uwanja ule ule ambao Aziz Ki alifanya maajabu.
Waambia machinjio unayoyajua hayakusumbui. Unachinja mnyama yoyote pale.
Yoyote sio nyumbani.
Lakini of course ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa Yanga kwa sababu Monastir watakuwa wameisoma vizuri Yanga. Wanajua kabisa walichokifanya kwa Club Africain kwa sababu walicheza wakiwa kwenye uwanja huo huo ambao wanautumia, walikuwepo wachezaji mpaka viongozi walikuwepo, waliweza kuushuhudia ule mchezo. Kwa the way watavyo approach mechi ya Yanga watai approach kitofauti, sababu washajua wachezaji hatari wa Yanga ni wakina nani, the way Yanga wanavyocheza, pattern yake uwanjani ikoje. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anaingia kwa tahadhari kubwa kwenye huu mchezo. Of course Monastir watizama wakiwa na wanaingia na mentality ya kushambulia kwa sababu wako ugenini, mechi ya kwanza ambao wako nyumbani, mechi ya kwanza unahitaji pointi 3 at any cost. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kucheza kwa sababu pia Nabi ameshuhudia mechi mbili za Monastir. Nabi ameenda Tunisia kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo amepata wasaa kuweza kuzitizama mechi mbili za kimashindano za Monastir. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo tu tactical, mechi ambayo itachezwa kimbinu zaidi, lakini ni mechi ambayo itakuwa ya tahadhari sana kwa sababu Yanga hawataki kwenda kujiexpose ugenini. Watajua ukienda ugenini ukijiexpose unaweza kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kocha kwenda na mpango kazi wa kuhakikisha wanawanyima raha wapinzani wao, wanawanyima zile space ambazo Tunazifahamu timu za Kiarabu, mara nyingi wao zinakuwa timu zao zimejengwa kwa vitu viwili, ni speed na ufundi. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya Yanga ni kuwanyima zile nafasi za kuweza kukimbia, lakini pia kuweza kuziba zile nafasi ambazo labda wachezaji wenye technique kubwa sana kuweza kuimprovise. Kwa hiyo ndo tunaweza tukasema kwenye maeneo yale yote hatarishi Yanga inabidi wawe very compact kuhakikisha Monastir hawawezi kuziona hizo nafasi.
Okay.
Lakini pia
Ni kwa namna gani sasa Monastir anaweza kumdhibiti Yanga kwenye uwanja ule yeye akiwa nyumbani?
kwanza nafikiri Yanga anaenda katika mechi hii akiwa anamkosa mchezaji wake mkubwa sana Bernard Morrison ambaye katika mechi dhidi ya Club Africain tunaona alivyokuwa anacheza na Bernard Morrison kwenye mechi za kimataifa ni kama anaamua sasa kuonyesha kile kitu ambacho amekuwa nacho kwenye miguu yake ambacho watu wengi wamekuwa wamekidoubt.
Man Morrison, yeah. Yeah.
Yanga anakosa mtu kama huyo. Kwa hiyo kwenye wide areas ukiangalia mtu ambaye anaye ni Jesus Morocco, lakini pia Tuisila Kisinda ambao kwenye ile final ball mara nyingi wamekuwa sio watu wazuri, anaweza akakupiga chenga kwenye 1v1, lakini kutoa ile pass, final pass ambayo inaweza ikaleta madhara au pia kufanya finishing wamekuwa na uhaba mkubwa sana. Ukiangalia Yanga sehemu ambayo inabidi waitegemee sasa itabidi warudi tu kwenye eneo la katikati la kiungo ambapo Stephen Aziz Ki ndio itabidi adictate tempo ya mchezo anachezaje, lakini pia Faisal Salum, unaona kwenye mechi kuna watu wawili ambao walikuwa walifanya kazi kubwa sana dhidi ya Africain wanawakosa.
Okay. Ambao pia wanaenda kumkosa pia Faisal Salum ambaye ni yeah.
Kwa hiyo nafikiri Nabi is a tactician, tunajua ni mzuri sana kwenye kufanya substitution na alitangulia.
Na alitangulia.
Kwa hiyo tunajua kabisa kuna vitu ameshaenda kuvisoma na ameshaangalia wakicheza na anaweza anajua atachezaje.
Okay.
Lakini kwangu nafikiri wanabidi wafanye makubwa sana kuhakikisha basi wao wanarudi na chochote nchini Tanzania.
Sawa, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuizungumza Sports Gear kwa siku hii ya leo, lakini kwa sasa tuna change gear, alafu tunahamia kwenye gear nambari 2. Kwenye gia nambari 2 kwa siku hii ya leo tunaanzia tena kwenye mchuano wa siku ya jana ambao umechezwa, mchezo ambao uliwakutanisha Manchester United dhidi ya Leeds United. Na jana madhambi yakafanyika pale, Leeds wasipokuwa na kocha mkuu kama ambavyo tulikuwa tunazungumza, lakini wakaweza kulazimisha Manchester United kuondoka na alama moja kwa magoli ya 2-2, sare ya magoli 2. Old Trafford ilikuwa ngumu jana. Casemiro amekosekana kwenye mchezo na umuhimu wake umeonekana.
Yeah, of course. Umuhimu wa Casemiro umeonekana jana, na si Casemiro peke yake, lakini pia hata Christian Eriksen, kwa sababu hawa watu wawili wanapokuwa ndani ya uwanja huwa wanaleta utulivu kwenye klabu ya Man United ndani ya uwanja, na jana umeona kabisa Eriksen na Casemiro mapengo yao, kwa sababu the way Leeds walivyokuwa wakiwa press Manchester United, Fred pamoja na Sabitzer jana hawakuwa na wakati mzuri sana katikati ya uwanja, walipoteza mipira mingi ambayo moja kwa moja Leeds United waliweza kunufaika nayo. Goli la kwanza, goli la pili, yote ni makosa ambayo yametokea katikati ya uwanja. Goli la kwanza, the way Leeds walivyokuwa wakipress na 4-3, ilikuwa ni 4-3-3, yani wameiconvert kutoka 4-3-3 kwenye ile ulinzi unaanza na wanne watatu watatu, sasa wao wakaanza juu wanne watatu watatu, kwa hiyo wakawa wameoccupy wale mabeki wote wa Manchester United, kwa sababu ukiangalia kuna winga wa kushoto, winga wa kulia, alafu kuna washambuliaji wawili, kuna midfield mmoja alikuwa anakuja anajiattach. Kwa wale mabeki wa juu wote walikuwa occupied, alafu midfielders wawili wa Man United hadi Bruno naye alikuwa akirudi upande wa kulia, ukakuta nao wakawa wanakuwa man to man marked. Kuna midfield watatu ambao wanaenda tena kupress pale. Kwa hiyo Man United walikuwa na wakati mgumu sana kuanzia dakika ya kwanza. Ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza Leeds walikuwa ni timu bora kuliko Manchester United. Walipress, waliwalazimisha kuwafanyia Manchester United turnovers ambazo zilipelekea United kuweza kuwa vulnerable nyuma kwenye safu yao ya ulinzi, na hatimaye wakapata goli la kuongoza dakika ya kwanza ya pili.
Dakika 56.
Yes, wakawa wamepata goli la kuongoza. Kwa hiyo United of course panapokosekana kwa Casemiro na Christian Eriksen, timu inakuwa ya kawaida sana, na hapo ndipo tunapozungumzia squad depth inapoingia. Unahitaji uwe na upana wa kikosi ambacho chenye ubora ambao una mlingano sahihi. Imagine kama angekuwa na midfielders mwingine ambaye ana attributes za Casemiro na Christian Eriksen, the way Man City walivyokuwa nao, the way labda Chelsea walivyokuwa nao kipindi cha Thomas Tuchel, sababu walikuwa na mtu kama N'Golo Kante, wana Jorginho ndani, lakini wana Mateo Kovacic ndani, walikuwa na huyu Muingereza, yes, Mason Mount ndani. Kwa at least midfielders unakuwa na watu ambao wana ubora ambao wanashabiana, kitu ambacho Manchester United ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Ukimtoa Christian Eriksen na Casemiro ndani, akiingia Fred labda McTominay, Sabitzer of course ana kitu, lakini bado partnership yeye na Fred hawajawahi kucheza na ndio game yao ya kwanza, walikuwa under pressure. Ilikuwa ni Man United ambayo
Kukosekana kwa
Yeah,
makosa mengi sana.
Casemiro na Eriksen kwa siku ya jana kunanipa mashaka mimi. Ukiona jinsi ambavyo Manchester United imecheza kwa siku ya jana, ilikuwa wazi sana, ilikuwa ni ya kufungika kwa muda wowote.
yeah.
Inanipa mashaka kuendelea kuamini kwamba Manchester United inaweza kuendelea kupambania ubingwa au walau nafasi ya pili, kutokana na kwamba what if akapata majeraha Casemiro?
Yeah.
Vipi Eriksen akaendelea kuwa nje kwa muda mrefu pia, anarejea mwezi wa tatu, lakini nani anaweza jua kitakuja kutokea nini huko mbele?
United kama ulivyosema jana alikuwa vulnerable sana eneo la defense. Unaangalia goli la kwanza inafungwa, Fred na Sabitzer ambao walikuwa wanacheza double pivot chini, wote wako katika eneo la juu kabisa. Mtu ambaye amekuja kufungua njia huko alikuwa ni Bruno Fernandes ambaye anafanyiwa pressing, watu wana score goli la kwanza sekunde ya 56, kitu ambacho huwa mara nyingi mwalimu hapendi hata kukisikia. Goli la pili vivyo hivyo, watu wamefanyiwa pressing eneo la midfield, watu wanakuja kuscore. Composure ya Casemiro pamoja na Eriksen pindi wanapokuwa mpira, hicho ndio kitu ambacho kimekosekana jana. Marcel Sabitzer, well, is a good player, lakini ile composure anapokuwa na mali mguuni amekuwa yani anakuwa na kigugumizi, anasema kigugumizi cha miguu pale anapokuwa na mpira miguuni. Fred tunajua is energetic pale anapokuwa ameenda kushambulia mbele zaidi, lakini eneo kujua maeneo yake ya kuzuia amekuwa anapata shida. Kwa hiyo nafikiri United kama Casemiro hata kama atapata majeraha, kwa sababu alipewa red card, straight red card, anakosa mechi tatu.
Yeah.
Na ubaya ni kwamba Jumapili tena inabidi wapate kipimo tena kutoka kwa Leeds wale wale ambao hawana kocha mkuu.
Wana tena tena kwa Leeds.
Na katika benchi ya ufundi la Leeds United kuna Mzee Kipara ambaye alifanya kazi na Ralf Rangnick.
Mzee Kipara ambaye alikuwa chini ya Ralf Rangnick.
Kwa hiyo jana ni kama alikuwa anakuambia hapa sisi tuko tunapiga hapa, sisi tuko tunapiga hapa, japokuwa kuna kikosi kimebadilika kwa nafasi kubwa.
Yeah, unachokiongea ina point kwa sababu ukiangalia the way jana Leeds walivyoanza ni mapungufu ambayo yalikuwa ni mtu ambaye anaifahamu United kwamba bwana ukienda kupress hapa, ukipress hapa United hawana ujanja.
Yeah, na anamjua Fred vizuri, anamjua Fred vizuri na Casemiro hajakuwepo jana.
Of course yes, anamjua, yani anajua weakness za wachezaji wa Manchester United wote kwenye back four ile yote, sababu Rafael Varane alikuwepo, asiyekuwepo pale alikuwa ni Lisandro Martinez.
Yeah, mtu aliongezeka ni Lisandro Martinez.
Luke Shaw wanamfahamu, Diogo Dalot anamfahamu.
Dalot anafahamiana naye.
Kwa hiyo ilikuwa ni bwana pale United ukienda ukimpress Rafael Varane, ukapress midfielder, especially ukimtarget Fred, timu haiwezi kutembea. Na upande wa kushoto wa Man United ndo mara nyingi huwa una madhara, sehemu ambayo anacheza Luke Shaw, sehemu ambayo anacheza labda Christian Eriksen, sehemu ambayo anacheza pia Marcus Rashford, of which msimu ambao Ralf Rangnick yupo Christian Eriksen hakuwepo. Kwa hiyo wao yeye alichoenda kukiweka ubaoni kwamba bwana ukienda kupress maeneo moja mbili, ukipress ukitarget ile defense ya United na ukapress vizuri midfield, United hawana ujanja, na of
Yeah,
Okay.
course hicho ndo kitu ambacho alikifanya
lakini pia kwa
Sawa, sawa,
Leeds.
kumalizia
nikukatishe. Lakini kwa sasa basi hivi ndivyo ambavyo tunaizungumza Manchester United pamoja na Leeds. Yes, lakini kwa upande sasa wa Manchester United kutamatisha mchezo ule kwa sare ya goli 2-2 kunaufanya Man U pamoja na Leeds kugawana alama 1, huku Manchester United akisalia nafasi ya tatu akiwa na alama 43, huku kwa upande wa kikosi cha Leeds wenyewe akiwa nafasi ya 16 huku wakiwa na alama 19. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gia ya pili na tuna change gear kuhamia gia nambari 3. Yes, hii ni gia nambari 4, sehemu ambayo tunatamatisha. It pains me, lakini hakuna namna. Tunaendelea kuzungumza kwenye Sports Gear ukiwa na PMTV, bado kuna mimi Justa Julius, Ayubu Mgando pamoja na Raymond Elias. Tumeemea kwenye gia nambari 4. Hii ndio gia kubwa kwa upande wangu wa siku ya leo kutokana na mada ambayo tunaizungumza kwenye michuano ya FIFA Club World Cup ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Na Real Madrid kama kawaida yao Ulaya kwenye michuano hii inakuwa ni mseleleko, yani wanaingia mwishoni alafu mwisho wa siku wanaingia fainali na kuchukua. Ni kuna namna kama wametengenezewa kakijiji chao cha kuendelea kufanyaje kudominate kwenye hii michuano. Wanaingia hatua ya nusu fainali. Sidhani kama huu utaratibu ni mzuri, lakini kwa sababu pia kuna mabadiliko ambayo yanaendelea yanataka kufanyika kwenye hii michuano, nadhani hiyo pia inaweza ikawa vizuri. Ila kwa upande wa Real Madrid sasa kuingia moja kwa moja au timu ambazo zinatokea Ulaya kuingia moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii, unaonaje? Yaani ni kama inatengenezewa nafasi ya kuchukua ubingwa kwenye hii michuano kila mwaka.
Yeah, of course ni kitu ambacho kinafikirisha kuona kwamba timu ya bara la Ulaya ambao wanakuwa ni mabingwa wa bara la Ulaya, moja kati ya mashindano magumu zaidi duniani kwa vilabu ni UEFA Champions League, kwa sababu Vinakutana timu ambazo ni magiant kweli kweli, yani ni timu zenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo timu zozote zenye uwezo wa kifedha huwa zina uwezo wa kuhodhi wachezaji wa daraja la juu sana duniani, na hata wanapotoa ubingwa wa Champions League si kwa bahati mbaya, kwa sababu ni bora, wanamiliki wachezaji walio bora, that's why wameweza kutoa huo ubingwa. Kwa hiyo kikosi hiki ambacho kina wachezaji wazuri zaidi duniani kinaenda kucheza mechi moja tu ya nusu fainali, wanacheza fainali.
Ambao pia ni objective football. Mechi moja unajua nikishinda naenda.
Of course basi naenda fainali.
Kwa
Kwa kama kuna namna ambayo bingwa wa Ulaya anakuwa ametengenezewa njia rahisi nyepesi ya kwenda kutoa ubingwa wa mashindano ya klabu bingwa duniani.
Njia.
Of course jana Real Madrid walikuwa superb dhidi ya Ahli. Tunaona utofauti kati ya timu za Ulaya na timu ambazo zinatoka kwenye mabara mengine, na hata ubora wa wachezaji mmoja mmoja, Vini, sijui Rodrigo, Valverde, Camavinga, Tchouameni.
Aras, hata bwana mdogo Aras ameingia miaka 19, he was superb.
Of course. Yeah, he was superb. Kwa unaona kuna utofauti mkubwa wa kiuchezaji, lakini pia kimbinu. Unajua makocha wa bara la Ulaya wao kila siku huwa wana improvise, wanakuja na mabadiliko ya kimbinu, na usishangae kuona ndani ya miaka kadhaa kombe la dunia lilikuwa linaenda zaidi kwa timu za Ulaya, kwa sababu wao wanabadili taswira ya mpira kila siku. Pressing wao ndo wameintensify kwamba okay, tunaenda kufanya pressing kumharass mpinzani wetu juu ili aweze kupoteza mpira tuweze kumcounter. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinahamishiwa mpaka kwenye vilabu. Kwa hiyo ukiangalia ubora wa mbinu za makocha wa bara la Ulaya, ubora wa mchezaji mmoja mmoja kutoka bara la Ulaya, hicho ndo kitu ambacho kinazifanya hizi timu za Ulaya ziweze kudominate kwenye haya mashindano ya klabu bingwa dunia. Wanapoingia mechi moja fainali wanatoa wanarudi zao Ulaya. Kwa nadhani kuna namna ambayo FIFA inabidi watizame njia nyingine ya kuweza kuzifanya hizi timu za Ulaya nazo zipite kwenye njia ngumu kuelekea kwenye ubingwa wa klabu bingwa.
Ambayo njia tayari ambayo imeshaanza kuzungumzwa na kuzungumzwa kwake imetafutiwa solution ya kutengeneza namna ambayo michuano hii itachezwa kama ligi. Ligi zitasimama au ligi zitakapomalizika pale inachukua mwezi mmoja kama ilivyo kwenye kombe la dunia. Hiyo nadhani inaweza ikawa suluhisho kwamba vilabu vingi ambavyo vinaenda kushiriki, takriban vilabu 32 vinaweza kushiriki kwenye hii michuano pale ambapo mfumo huu utapitishwa sasa na vilabu kuweza kushiriki kwa mfumo huu. Inaweza ikawa ni nzuri na ikasaidia kuondoa malalamiko kama haya.
Italeta auheni, japo kwangu kuondoa tatizo hili nafikiri bado kuna changamoto. Unazungumzia levels. Carlo Ancelotti, una mtu kwenye football ambaye amewin kila kitu, ameshinda Serie A, ameshinda League
Yeah.
EPL,
1, ameshinda EPL, ameshinda La Liga.
La Liga,
Ni mtu ambaye is very experienced na yuko composed muda wote.
Bundesliga umeiacha hapo.
Bundesliga ameshinda, ana fainali za UEFA zaidi ya 4. Unaweza kuona ni daraja kubwa ambao na tukija kufananisha na mabara yetu kuna shida, yani level ni kubwa, aina ya wachezaji bado kuna tofauti kubwa. Lakini pia tutazungumza aina ya mbinu, aina ya makocha, intensity ya mchezo ndio hapo anakuja kushinda. Tunaweza wote tukawa tunatumia 4-2-3-1 au wote tunacheza kwenye 4-3-3. Intensity ya mchezo, nani anahitaji mchezo? Madrid anaweza akacheza na wewe, yani akakupa moto dakika 90 na hadi 120, anakupa level zile zile energy tangia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tukija kwenye club zetu atakupa energy dakika 15, anakuja wana fall back. Kwa hiyo nafikiri intensity, daraja la makocha pamoja na wachezaji bado itaendelea kuwa tatizo sana kwa vilabu hivi, japo inaweza ikapunguza kwa namna fulani, kwa sababu wote mnakuwa mnashiriki kwenye, unajua ukiwa kwenye kuna levels ukifika mfano za nusu finali, robo finali, unakuwa unacheza objective football, yani mechi ambayo unajua ipo moja, inatakiwa nitoe kila nilicho nacho kwa ajili ya kufika hatua inayofuata. Kwa hiyo kuanzia level hizo nafikiri ndio kutakuwa na ahueni, lakini huko kwenye group stages nafikiri bado tutaendelea kuona wale vigogo wataendelea kushika kwenye top 2 katika kila magrupu na wataendelea kusogea juu.
Lakini kama mfumo huu pia utapitishwa, nadhani unaweza ukawa unawachosha zaidi wachezaji. Kama mchezaji anahitaji kucheza ligi ya nyumbani, anahitaji kucheza ligi ya mabingwa kwa ujumla, anahitaji kucheza kwenye michuano tofauti tofauti kutokana na bara ambalo akuwa yeye anatokea, inaweza ikawa ni mfululizo mkubwa sana wa michezo kwa upande wake, inaweza kusababisha majeraha mara kwa mara.
Of course kiafya kwa mchezaji inaweza ikamletea shida kwa sababu kutakuwa na mgandamizo wa ratiba, mchezaji hapati muda wa kupumzika vizuri. Ukiangalia watakuwa wamecheza mechi 38 za ligi, hapo hapo kutakuwa na mechi labda za Champions League labda ama Europa League, na unajua Europa League inavyokuwa
Bado kuna domestic cups,
Yeah.
ngumu, bado kuna FA labda, yani yale makombe ya ndani.
Carabao.
Hapo hapo bado mchezaji kama bara la Ulaya kutakuwa na kufuzu labda ile European Nations League, Labda kufuzu UEFA, kufuzu kombe la dunia, labda kama unatokea CONMEBOL huko kufuzu kombe la Amerika ya Kusini, kufuzu labda kombe la dunia.
UEFA.
So ratiba inakuwa ni ngumu kwa mchezaji. Kwa mchezaji anapocheza sana, mwili unapochoka, ni rahisi kupata majeraha mara kwa mara. Mfano mzuri ni hivi tu kombe la dunia lilivyofanyika mwaka jana nchini Qatar ilikuwa ni 2022 mwezi Disemba.
22.
Ligi zilisimama, wachezaji wakaenda kule. Wachezaji wengi waliporejea kwenye vilabu vyao hawakuwa kwenye viwango vile ambavyo walikuwa navyo wakati wanaondoka, na hiyo imepelekea hata baadhi ya timu kuwa zinaanguka moja kwa moja. Real Madrid ukiangalia wachezaji wake wengi wamechoka mara baada ya kutoka kwenye kombe la dunia, kina Vini, kina Federico Valverde hawapo kwenye top performance ile ambayo walikuwa nayo before. Liverpool pia angalia timu yao inavyoyumba, Manchester City timu yao inavyoyumba. Hata Arsenal performance ya wachezaji wao ni tofauti na ile ambayo walikuwa nayo kabla ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuna namna ambayo wachezaji wanaathirika, na wachezaji wakiathirika, na maana hata vilabu ambao vinahodhi hao wachezaji pia vinaweza kuathirika kama watakuwa wapo kwenye mchakato wa kutafuta ubingwa.
Okay. Ni ipi ingekuwa solution nzuri sasa? Ni ipi ingekuwa solution nzuri? Tuendelee kuondoa mataifa ambayo yanatokea Ulaya kuja kushiriki kwenye michuano hii kwenye hatua ya nusu fainali tu, kwa sababu hii tayari sio kitu kizuri, tayari inakuwa kama unawajengea njia, lakini pia kuitengeneza ligi nyingine ambayo itachezwa kwa muda wa mwezi mmoja, nayo pia inakuwa ni
Yeah, unamtengenezea njia.
Lakini uzuri ni kwamba itakuwa inacheza kila baada ya miaka 4 kama hii proposal itaweza kupita.
mzigo mkubwa kwa wachezaji. Kila
Kwa wachezaji, kuna rafiki yangu aliniambia kwamba wanalipwa hela kubwa sana, inabidi wakatumike. Acha wakatumike basi ili tuweze kuona kupata football ambayo kitu kikubwa football ni pesa. Pesa inawekezwa, watu wanaona ili kupata pesa, watu yani football is a very big business kwa sasa. Kwa nafikiri waache wakacheze, japo vilabu ambavyo vitanufaika ni vilabu vile vyenye squad depth, yani wale wenye wachezaji wenye levels ambazo zinafanana, kwamba asipocheza Ayubu basi yeye anaweza akaperform kwa levels ambazo Ayubu alikuwa nazo.
Lakini sasa unaweza uka uko sahihi, unaweza uka uko sahihi Raymond, lakini pia tukumbuke utakapocheza mwaka huu, utakapocheza mwakani, utakapocheza mwaka wa tatu kwa mfululizo huo, hauwezi ukaendelea kuwa kwenye fomu ile ile.
Lakini pia hata aina ya wachezaji, kuna wachezaji wanasaini mkataba miaka 4 au piki yako pia kama ulivyoweza kuzungumza inaweza isiwe katika ile ilivyokuwepo, kwa sababu haitakuwa kama wachezaji waliocheza mfano miaka hii miaka 4 itakayofika.
No, uzuri unajua kwa nini? Uzuri hivi ni vilabu. Vilabu vina uwezo wa kusajili kwenye kila dirisha.
Na
Kwa hata mashindano hayo yatapokuwa yanafanyika kwenye kila baada ya miaka 4, of course, yani hiyo impact
wana madirisha zaidi ya 16,
Aha.
hautoifeel sana kwenye vilabu.
Sawa, sawa.
wana madirisha zaidi ya 16.
Inaweza klabu isipitie hayo matatizo, lakini vipi kwa mchezaji ambaye anacheza? Kwa sababu utakuwa ushamchezesha michezo mingi kwa mfululizo, ina maana yeye kwake ndio itakuwa athari kwa upande wake moja kwa moja.
Of course,
Yeah.
Ina maana
yes, yani
Na
tutapoteza wachezaji wengi, vipaji vinaenda kupotea.
of course. Kwa mfano moja kati ya wachezaji ambao wamepata majeraha mara baada ya kutoka kombe la dunia. Ukiangalia kwa wachezaji ambao wamepata majeraha mara baada ya kutoka kombe la dunia ni wachezaji ambao walikuwa muhimu kwenye timu zao. Mara baada ya kupata majeraha timu zikaanza kuwa zina shake, lakini hata body language ya mchezaji unaona kabisa ile ngoma imechoka. Kwa of course kwa mchezaji kuna madhara ya moja kwa moja unayaona, yani performance wise, akipata majeraha itabidi akae muda mrefu, kwa sababu once mwili ukichoka, ukiugonga kidogo ni rahisi kupata majeraha muda mrefu. Nyama utasikia tu ana hamstring, sijui nyama, utakuta misuli imekaza, sijui nyama imechanika, ukimgonga kidogo ni rahisi kupata zile anchors na vitu kama hivi.
Utasikia umechanika.
Kwa mchezaji yeye anaathirika zaidi. Lakini kama mchezaji ataathirika ambaye alikuwa ni muhimu zaidi kwenye timu, that means timu moja kwa moja nayo inaenda kuathirika. Ndio maana makocha wanajaribu huwa wanapiga kelele endapo kutakuwa na ratiba ambazo zina mkandamizo ambao upo hivi consecutively.
ratiba zimebanana.
Sasa hapo tutakuja kutana na yale matatizo ambayo vilabu vitakuwa vinawazuia wachezaji kushiriki kwenye michuano ya mataifa. Yaani pale mchezaji ambapo anahitajika kwenye timu ya taifa wataanza kuwekewa vikwazo
Na mara nyingi imekuwa ni wachezaji kutoka Afrika tu ambao yani klabu inakwambia sawa, mimi sitaki uende, nataka nikutumie
Africa, yeah.
na unawekewa kipengele kabisa kwenye mkataba.
kwenye mechi. Na wachezaji wengi kutoka Afrika wamekuwa wakikubali kwamba sawa, hata akija basi hakupi ile 100% ambayo amekuwa akiipa katika levels ambazo amekuwa akiipa klabu yake.
Yeah, perform to that extent.
Kwa nafikiri, lakini kuna some positives kwamba Sawa, wachezaji wanaweza kachoka, lakini ni platform nyingine kwa wachezaji wengine kuweza kuonesha ukubwa wao, kwa sababu kama hatacheza Rodrigo basi utamuona Calvin Phillips, kwamba kuna itabidi wachezaji wawe wengi na wasajiliwe kwa wingi ili timu ziweze kumatch levels na intensity ya michuano mikubwa kama hiyo.
Naelewa kwa nini FIFA amekuja na hii idea ya kuweza kuexpand mashindano ya klabu bingwa dunia. Sababu ilikuwa ni kashindano kadogo ambapo kilikuwa hakana impact yoyote.
Mechi mbili mtu anakuwa bingwa.
Yes. Kwa wao wanasema hebu tu expand haya mashindano ili tuweze kuya commercialize, tuyafanye yawe kibiashara zaidi, ku attract sponsors, kwa sababu FIFA chochote wanachokifanya it's all about money. Na hizi timu pia tunazosema zitakuwa zinaathirika, lakini in terms of finance watakuwa wana gain, kwa sababu unapo kwenda kushiriki yale mashindano kuna fedha kubwa ambazo zitakuwa zinaingia kwa vile vilabu ambavyo vitapata nafasi ya kuweza kushiriki hayo mashindano.
Mpunga lazima uwe mkubwa kuliko huu.
Kwa hiyo FIFA ameangalia zaidi upande wa biashara kwamba okay, tuna haya mashindano ya klabu bingwa dunia lakini hayana tija yoyote kibiashara, hebu tuyape thamani, tu expand alafu yes.
Okay. Namna gani tutaingiza pesa? FIFA wanaendelea, yes, football is all about money.
Football is all about money.
Hivyo ndivyo wanavyoendelea kukifanya FIFA kwenye michuano hii ya FIFA Club World Cup. Lakini sisi hivi ndivyo ambavyo tuna pull gear nambari 4, alafu tunakuwa safari yetu tumefika kwa siku hii ya leo. Bado nilikuwa na Ayubu Mgando. Instagram tunakupataje?
Mgando_JR Facebook pamoja na Twitter Ayubu Mgando.
Vipi Raymond?
ASAP_Remo.
Nami pia nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius. Usisahau kufollow PMTV kwenye page zake za mitandao ya kijamii, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu iliyo kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuwa tunakuwekea. Mpaka hapo kesho tena ndani ya Sports Gear, mimi nikutakia siku njema.